E bwana, mambo vipi? Nikukaribisha katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka leo ndio leo pale katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam ambapo mnyama Simba atashuka dimbani kumkabili Mwarabu CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo wanahitaji alama tatu muhimu ili kujiweka vizuri katika msimamo wa kundi hilo ambapo Simba atakwenda kushuka leo dimbani pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba ana alama tatu, amepoteza mchezo mmoja, ameshinda mchezo mmoja, hivyo anahitaji alama zingine tatu muhimu kwa ajili ya kufikisha alama sita hii leo pale katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Bana, hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinatarajia kushuka hapo baadaye majira ya saa 10 za jioni hapo katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa kabili CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Kumbuka Ahmed Ali msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alisema kwamba Elie Mpanzu miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo huo dhidi ya CS Sfaxien pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo Simba watakuwa wanawakabili CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Basi miongoni mwa kikosi ambacho kocha Fadlu Davids ataingia nacho katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba anapata alama tatu muhimu ambazo zitamfanya aweze kufikisha alama sita katika michezo mitatu. Kumbuka mchezo wa kwanza alipoteza, mchezo wa kwanza alishinda, mchezo wa pili akapoteza, hivyo ana alama tatu na leo endapo atapata matokeo basi atakuwa ana alama sita ambazo zitamweka vizuri katika kundi hilo. Kumbuka leo kocha Fadlu Davids lazima atakuja na first 11 ya namna hii kuisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huu. Goalkeeper kama kawaida atakuwepo Musa Kamara, Chama atakuwepo Ngoma, Jean Charles Ahoua, Shomari Kapombe, Ateba, Hamza Mohamed Hussein pamoja na Che Malone Fondoh pamoja na Kibu Dennis na Ateba ambao wataanza katika mchezo huu, huku Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatabiriwa sana kuwepo katika mchezo huu. Hivyo hichi ndio kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo ambapo watacheza na CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Kama kawaida Kamara, Chema, Kamara, Chamou Ngoma, Ahoua, Kapombe, Ateba, Hamza Muhamedi Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, atakuwepo Kibu Dennis pamoja na Edwin Balua ambao ndio first 11 ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hii leo. Kwa kikosi hichi hatumuoni Mwarabu akifurukuta pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo kocha Fadlu Davids amekuja na squad hii kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ndani ya uwanja wa nyumbani ama pale katika dimba la Benjamin Mkapa atakapo kutana na CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Simba wanahitaji alama tatu za leo kuhakikisha kwamba wanapata alama 6 ambao watakuwa wameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo moja. Hivyo ni ulazima sana kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kuhakikisha kwamba wanazipata alama tatu za hii leo. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo naomba gusa tu neno subscribe. Kumbuka tunakwenda katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo, hivyo tetesi ni nyingi, nani kaachwa, nani kaingia, nani katoka, bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Kila story ambayo tutadondosha humu ndani lazima ikufikie moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa, usipitwe na habari zetu zote za kimichezo.